Sisi kusema ukweli, leo tumerauka asubuhi na tulikuwa na fununu kutakuwa na maandamano ya mambo ya mafuta, na tumeamkia mapema kufika stage. Kuna hali ya sintofahamu kwa sababu tunasikia barabarani kule mbele zile gari zilijaribu kutoka zimefungiwa barabarani. Hata Luanda kuna zile zimepigwa mawe kwa sababu raia wako na hamaki, wanalalamika mambo ya mafuta. Kwa kiwango fulani sisi tunaelewa ya kwamba serikali haiwezi kuwa na uwezo sana kwa mambo ya mafuta, isipokuwa sisi tulikuwa tunaomba kama raia wa nchi hii ya kwamba kama rais anaweza tusaidia, kama kuna ushuru ile anaweza punguza kwa mafuta, kwa sababu tunajua chanzo cha ukosefu wa mafuta ni vita ambayo iko kule Iran.
Lakini leo vile tunavyozungumza hivi, kazi iko chini zaidi, usafiri iko chini zaidi. Na hata hivyo, licha hiyo yote, tuwezi laumu serikali kwa hilo jambo. Kitu ambacho inatusikitisha kama sisi vijana wa hapa, tunakuwa na hasira zaidi kuona kwamba mafuta inapita hapa Busia kwetu ikielekea kule Uganda na mechi mbalimbali. Lakini saizi mafuta umetuwekea 240 bob, but Uganda ni shilingi 180. So inatubidi sisi tugharamike tena tuende Uganda tukatoe ushuru ili tupitize mafuta ingia hapa Busia. Hiyo kitu, Mr. President, inatuuma zaidi. Na wewe ulituahidi ya kwamba unaenda kutimiza maisha ikuwe mzuri. Ukasema kwamba mama mboga watakuwa kwa maisha mzuri, wana bodaboda watupigania na usafiri kiwe salama. Leo hii kufika Kisumu for now from Busia to Kisumu ni shilingi 1000, ambapo imekuanga shilingi 300, from 300 ya kuja 500, 500, 700, leo ni shilingi 1000.
Huwa tunaondoka tukikuja Busia tukitafuta kitu kama machungwa ama maembe, twende tumalize nayo siku. Na ninauliza president wetu, ulituambia sisi kama mama mboga utatupusi mahali ili tuendeleze na maisha. Ninaona ya kwamba maisha yetu ni ya kuhangaika. Licha ya hayo yote, mafuta imepanda. Tutafanyaje ndio hao watoto pia wakuwe watoto? Tutafanyaje ndio hao watoto pia wakue hata waende shule wapate kitabu wapate kalamu? Si tunaona kama hii maisha imetushinda. Tafadhali president wetu, hebu fikiria wamama jinsi ulivyo. Sisi ndio wenye tuko na kura.
Naona kama inatu affect kwa sababu hata mafuta taa yenye wataka kuongezea ushuru siku hizi watu watumii, watu walienda kwa sola. Naona kama wangeweza kusaidia sisi, hiyo mafuta taa ndio wangeweka ushuru na petroli wasiweke ushuru, kwa sababu inatu affect sisi kama wananchi. Bei imepanda, vitu hazinunuliki, watu watembei. Sasa ina affect ukuaji wa uchumi.
Bei ya mafuta imepanda, tunalia kwa mafuta hayo. Ukiangalia sasa gari wanatupandishia nauli, maisha imekuwa juu, gharama ya maisha imekuwa juu. Gari imegoma kwa ajili ya mafuta, mafuta iko juu. Sasa ukiangalia madereva wetu hawataki kutupeleka kwa ajili ya mafuta. President, tuwekee bei ya mafuta chini, usafiri iwe nyepesi.
Isipokuwa sisi tulikuwa tunaomba kama raia wa nchi hii ya kwamba kama rais anaweza tusaidia, kama kuna ushuru ile anaweza punguza kwa mafuta, kwa sababu tunajua chanzo cha ukosefu wa mafuta ni vita ambayo iko kule Iran. Na si Kenya peke yake, ni nchi mingi, but serikali inaweza saidia raia kwa kujaribu kupunguza ushuru kiwango fulani, ile itafanya angalau shughuli iendelee. Sisi tunashukuru kwa sababu sehemu zingine mafuta imekuwa nadra, lakini hapa tunapata kwa kiwango fulani. Sasa sisi tunaomba, hatusemi serikali isichukue ushuru, lakini watupunguzie ushuru ndio tuwe na nafasi na fursa ya kuendelea na biashara zetu.
Nimefika hapa saa 12 asubuhi, nimekaa mpaka saa hii, hakuna gari yenye nakubali kunibeba kwa pesa yangu. Nahangaika tu, watoto wangu watakula aje? Wananchi jamani, President tunakuomba tupunguzie mafuta. Tunalia, tunalia kama wamama. Sikia kilio wananchi jamani, President. Tunalia kwa uchungu, kwa huzuni kama wazazi. Nilikuwa naelekea Bumala jamani, mzigo wangu imekaa hapa. Mzigo wangu imekaa hapa. Nitauza saa ngapi? Watoto wangu watapata chakula saa ngapi? Nimeacha watoto kwa manyumba, wengine wameenda shuleni. Tafadhali tunalia wananchi.
Hey, iko smart.
Uko poa? Naona mnatuachia onyo hapa. Twende ile side.
Pale unaona pale mahali ile misa ni